Ukingoni mwako
Mwana, jitahidi. Jitahidi.
na kingo sijui, anakuja na silaha kali, vita yetu kama vituko.
Jitahidi. Taratibu, taratibu. Apigi kelele, apigani kelele mwanangu. Asa. Jikaze, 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 jikaze.
Ndo ukubwa huo, jikaze ndugu yangu.
Usijisukume vibaya. Kaa vizuri. Wewe sukuma tu. Wewe sukuma tu. Wewe sukuma tu.
Usilie, ukubwa huo.
Sukuma, sukuma na busata kunda busa. Sukuma, sukuma, sukuma. Usibane, usibane, usibane. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma, sukuma na sukuma. Sukuma, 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 sukuma.
Jitahidi.
Yeah.
Sukuma, sukuma, sukuma.
Kuna vingine havinisui,
Mwana, jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, jitahidi. Taratibu, taratibu.
ila nafsi imejaa maadui,
Apigi kelele, apigani kelele mwanangu. Asa. Jikaze, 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 jikaze,
na hii dunia ina
Ndo
jikaze, jikaze.
mengi yalojificha
ukubwa huo, jikaze ndugu
Jikaze, jikaze.
nyuma pazia.
yangu.
Usijisukume vibaya. Kaa vizuri.
Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia.
Wewe sukuma tu.
Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa, natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa.
Hongera kupata mtoto wa kiume, lakini mama hali yake si nzuri.
Mali yake sio nzuri. Yaani mke wangu mimi hali yake sio nzuri. Sawa, asante, lakini sawa, sasa naweza nikamuona mara moja tu nimuone. Haya, sawa, asante mke wangu eh?
Kulia kushoto,
Mwanangu mkeo kajifungua.
Mma. Ndio.
Jifungua alikojifungua mkeo, yani naona kuchanganyikiwa sio kwa bure. Mtoto amekuja na nguvu ya peke yake aliyokuja nayo, na alikuwa ni mkubwa zaidi sana. Sasa damu kamwaga nyingi, ndio kachanganyikiwa. Sasa kama kamwaga damu nyingi kachanganyikiwa, kwa hiyo ninachokuomba wahangaike kwenda kutafuta dawa tupate uzima wa mkeo.
Sawa. Sasa mama, hiyo dawa mimi naenda kuitafutia wapi?
Hizo dawa unazipata sehemu inayoambiwa Kirua, ndiko iliko. Kuna bwawa la Kirua, huko bwawani ndiko iliko dawa hiyo.
Mama, Kirua ninapopajua mimi kwa mwendo wa kawaida lazima nitumie siku 30 mpaka 35, na kama nitatumia mwendo wa haraka basi ni siku 20.
Ndio.
Sasa mama, na hali ya mke wangu ilivyo, nikienda na kurudi hali itazidi kuwa mbaya.
Yaani ilichohusika niko kwambia kwenda tafuta dawa niko huko, hata kama utamaliza miezi miwili mitatu, wewe ukileta dawa hapa nipate dawa.
Sawa mama, basi mi nikushukuru tu kwa yote, lakini pia nisipoteze muda, wacha mimi nielekee katika hiyo misitu ya Kirua. Kikubwa ni kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu pindi utakapokuwa umebakia na mke wangu, naomba mtazame yeye pamoja na mwanangu.
Sawa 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 sawa.
Jitahidi mume wangu, usichelewe kurudi.
Sawa mke wangu,
Siwezi kukaa mbali na wewe.
mimi nawahi, usijali mama. Pia naomba nisamehe, maana tunajua mitoto ya kulisi. Hata mimi pia wakati mamangu ananizaa nilikuwa nasumbua kutoka kwa sababu nilikuwa na bichwa kubwa. Sasa hizi usione limepungua hivi, nimemtesa sana mama.
Ni ukweli unaita masiara.
Amna mke wangu, si unajua mimi napenda ufurahi. Basi wacha mimi nikuache upumzike, sawa? Haya.
Kuna vingine havinisui, yeah, ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa, natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa, watu wamechachamaa.
Upepo unavuma kulia kushoto, Kushoto.
Dada, yani mimi sasa hivi maisha yangu nayoishi yani sijielewi kabisa.
Sasa maisha uyaelewi. Maana maisha ndo haya tunaishi wote hapa. Wewe uelewi vipi yani?
Sasa dadangu, unaona maisha tunaishi wote, lakini mimi sasa hivi ikifika mida ya saa 7 mchana huwaga moyo unaniuma sana.
Kwa hiyo niwe kila ikifika saa 7 ndo moyo unakuuma.
Yani moyo unauma na kichwani na nasikia kama kuna watu wanaongea, yani wanapiga kelele, sielewi kichwani kwangu.
Yaani ugonjwa wa moyo ugonjwa mkubwa. Hivi ushawahi kumwambia baba?
Kwa swali kwa kweli baba sijawahi kumwambia. Na kingine nikilala usiku, yani huwaga naota ndoto ambayo isiyobadilika kwa kila siku.
Yaani hapo lazima kwanza tumshirikishe baba kwa sababu moyo ugonjwa mkubwa ndugu yangu. Ila kuhusu makelele sijui kama watu wanaongea labda itakuwa tu malaria.
Sasa kwa dada, malaria ndio kila ikifika saa 7 mchana.
Kwani hujui kama kuna homa za masaa? Yaani ikifika muda unaumwa baadaye kidogo unajisikia afadhali. Kwa hapa inabidi tukae na baba tumuelekeze tujue anakusaidia vipi. Yaani kwanza bora hata umesema mapema.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa.
Ay, pole lakini.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako na kinga yangu sijui.
Wewe unasema tu, lakini kuna kitu kimoja. Ipo siku utakuja kuamini kama mimi nakupenda, ndio tushaachana. Ila unaahidi kitu kimoja. Hautoniacha maana nakufahamu.
Nakuahidi. Sio nifahamu kwani mimi mwana nilituko na mwanga.
Mimi nakujua wewe ulivyo. Basi tufanye kitu kimoja. Baadaye.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo.
Ah baba. Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa msituni naenda kukata kuni.
Kukata tu kuni masaa yote haya?
Kwani nimechelewa?
Yaani ulikolala wewe mimi ndio nilikoamkia. Sasa nitakachokwambia kishike na ukiweke akilini mwako. Kuanzia leo hutakiwi kuwa na mahusiano na mwanamke wa aina yoyote mpaka mimi nitakapokupa amri zangu.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea.
Muba.
Yaani ulikolala wewe mimi ndio nilikoamkia. Sasa nitakachokwambia kishike na ukiweke akilini mwako. Kuanzia leo hutakiwi kuwa na mahusiano na mwanamke wa aina yoyote mpaka mimi nitakapokupa amri zangu.
Nini shida? Muba! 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 Ana shida gani huyu? Ina maana hajanimisi.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali.
Vipi wewe? Wewe nini? Kwa hiyo ule upepo wote umelala hapa hapa nje?
Yaani dangu ninakwambia nisielewi chochote kama kulikuwa na upepo hapa nje wala nini. Yaani maana mimi nalala hapa chini nimeamka ni nauguliwa kichwa kinauma.
Yaani kulikuwa na upepo mkali, mimi nimepeperushwa hapo nusu nianguke. Afu umelala hapo hapo ndio maana kichwa kinakuuma.
Upepo? Yaani dangu ninapokuambia nisielewi hata kidogo kama hapa nje kulikuwa na upepo wala nini. Yaani mimi nalala chini hapa nimeinuka nauguliwa kichwa, ni kichwa changu kinauma, ni kinagonga kichwa, ni kinagonga sana. Yaani sielewi kama kulikuwa na upepo wala nini.
Mbona huna joto?
Hata sielewi mwenyewe.
Hebu ndani kulikuwa na dawa, ngoja nikuangalizie.
Ha. Pesa yangu ndime. Uko poa? Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nafanya kazi, ningechelewa ningekuja mimi.
Kweli.
Haki ya Mungu. Hebu njoo. Hebu kaa kwanza. Maana humu ndani vitu vyenyewe.
Hata tusijali. Uko poa kabisa.
Yaani niko poa, namshukuru.
Na siku nyingi.
Maendeleo yanaenda kama unavyoona. Ila sema nilikumisi sana. Unajua muda mrefu.
Hata mimi nilikumisia. Ndio. Kuna unahisi nakutania?
Unajua kingine kwamba kwanza nashukuru Mungu umeniletea huo mzigo, hicho chakula, maana sijala tangia asubuhi ya leo.
Sawa.
Na hivi
Shikamoo.
Marahaba.
baba, huo mchanga wa nini sasa? Sina kuuliza baba, huo mchanga wa nini?
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa na hili ndio guu lako. Sasa nalikata.
Hapana baba. Nakuomba baba, usifanye hivyo baba, nisamehe. Sio kwa naye tena kuanzia sasa yule binti baba. Nakuomba baba, nisamehe babangu. Baba nakuomba nisamehe baba. Mwaga huo mchanga. Baba. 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 Baba.
Maswali yasona majibu.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui
Ah, baba.
Wewe mwanangu.
nikizani labda yuko mbali.
Karibu.
Za kushinda.
Kwema. Vipi hali?
Naona andaa ugali.
Ameandaa ugali. Mida tena hii.
Baba, mimi leo nina jambo naomba unisaidie. Babangu, mimi leo nahitaji nifahamu baadhi ya vitu. Na kinachonifanya leo babangu mimi siku ya leo kutwa mzima niwe mpole hivi, nawaza tu baba, ule mchanga uliochukua, tafadhali baba yangu, mimi nakuomba ule mchanga umwage baba. Maana mimi babangu maisha yangu hayana amani kila ninapolala baba. Sifanyi jambo lolote la furaha kwa sababu tu ya ule mchanga baba. Mimi nimekukosea nini baba yangu? Au mimi sio mwanao humu ndani?
Sikiliza Muba. Nilikwambia tangia mwanzo, usipoachana kuwa karibu na yule binti, utakachokifanya hutojuta. Sasa kuanzia leo, mimi unavyoona, mimi kama baba yako nakwambia kila jambo hutaki kunifuatilia, ni mwisho. Sitaki nikusikia uniambia neno tena tena, ukome, uishie hapo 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 hapo.
Kwani baba, mimi kosa langu liko wapi baba? Au nipendi mwanao? Muda mwingine najiuliza mimi mtoto wa nane baba? Unavyonifa.
Ah, Kibada.
Vipi ndugu yangu?
Ah, kama kawaida fresh.
Fresh, Mungu anasaidia. Hapa na wapi?
Ah, hapo naingia kati hapo kuna kazi vinaenda kuifanya.
Kuna harakati gani?
Ah, kazi tu ya kawaida naenda kufanya hapo. Si unajua mambo yetu ya riziki.
Ah,
Ila nilitaka nipitie na kwako juu.
nyumbani kwangu mimi? Kulikuwa na habari gani?
Mimi katika kukaa kwangu nahisi hata wewe baba yako amekuingiza kwenye chama.
Chama? Chama gani iko?
Hujui eh?
Ha? Una ushahidi gani?
Ushahidi gani vipi? Nyi wachawi. Wewe na familia yako ni wachawi.
Oh, sikizeni nyie. Hizo habari zenu mnazozileta mimi nawakataa kabisa ni. Afu Dingi wewe vipi? Wewe Dingi mbona unapenda kujifanya wewe Mungu mtu? Wewe ni kila kitu wewe unaombwa. Wewe nani bwana? Haya nyayo za watu umezichukua za nini? Umezichukua nyayo za watu za nini Dingi? Na kila siku nakwambia nawe usimfuate Dingi huyo. Umeona sasa? Anakupoteza huyo. Alafu nikiongeaga mimi, oh sijui bange yako sijui nini nini. Dingi unazingua. Sasa wewe endelea hivyo hivyo na Dingi wako. Huyo anakupoteza.
Sikiliza baba, kuanzia leo na kauli yangu nimeshamaliza.
Nyie mmekaa kila siku.
Usije tena kwangu kuniambia swala sijui mchanga sijui nini. Koma na hiyo mwisho. Hatua yako ya kuchukua ni kuachana kamba na yule binti. Umesikia? Nimemaliza.
Sawa baba.
Sina mengine. Basi. Nimemaliza.
Sasa ndugu yangu, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe una uthibitisho gani kama mimi ni mchawi na familia yangu? Maana unaongea kitu ambacho hakipo.
Na uhakika, kwa sababu sisi tunalala ndani, tunaamka juu ya miti, tunafanya mambo yetu, hatuoni mafanikio yoyote. Nyinyi wenyewe ndo mnajulikana katika kijiji, nyinyi ndo wachawi, tena wakolongo wenyewe ndo nyinyi. Afu hapa unajifanya kushangaa eh?
Ndugu yangu, uko unapoelekea unavuka mipaka. Na hayo matusi.
Au sio?
Unanitukana. Wewe una uhakika gani kama mimi mchawi?
Nyinyi wachawi, na mimi usiniite ndugu yangu, mimi wewe sio ndugu yangu. Mimi sina ndugu na wachawi wewe. Bali mimi naondoka.
Nenda huko. Yaani katika siku ambayo unanitibua, yaani leo kanitibua. Tena kanitibua kabisa. Alafu huyu anaonekana kwamba yeye ndio yupo kipaumbele sana, yaani anasimama sana kidete. Dawa yake ipo jikoni. Kwa sababu anaonekana yupo kimbelembele sana katika kijiji hiki kuliko wenzake. Sasa basi tajua cha kufanya.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui, nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, vita yetu kama vituko.
Wewe
Vipi mapolini jamani?
Yaani dada, mimi ninalia naumia mama, mbona kufanya baba pale nyumbani? Yaani baba pale nyumbani anakutesa kama sio mwanawe. Na ndio maana yaani dada, ndio maana mimi nafikia hatua mpaka nalia dada yangu.
Sasa kwani wewe mambo ya baba mpaka leo hujamzoea tu jamani? Wewe hujamzoea yule mzee. Yule kuongea kawaida yake, yule ndo alotuzaa sisi, mzoe. Haya, atakusumbua hivyo mpaka lini? Mpaka unatoka nyumbani unakimbilia mipolini huku huku, nani anakusaidia?
Mzoe mdogo wangu, nyamaza, umesikia? Yule ndo baba yetu, hata sikugea wasiwasi. Ainuka tuondoke. Inuka tuende nyumbani tukaongee.
Nini? Rudie tena bwana, mimi mpaka napata wasiwasi.
Kaundime mdogo wangu.
Abe kaka.
Nikwambiaje mpaka wewe unielewe ninachokwambia nao kaelewa kama baba kaongea nini.
Sasa mimi nimefanyaje?
Unachokifanya kijui kila siku nazungumzia nini kuhusu wewe?
Na unapenda sana kuzungumzia hilo swala, sijui niachane na Muba, niachane na Muba. Kiukweli siwezi kukaa naye mbali. Kiukweli nikwambie siwezi kukaa naye mbali na siwezi kumwacha. Fanya unavyofanya. Siwezi kukaa naye mbali.
Hivi. Lakini si unatambua kinachotokea hapa na kinachosifika hapa kuhusu babake yule.
Kwani mimi naishi na babake, naishi na yeye? Babake anahusiana nini na mahusiano yangu mimi?
Kaundime. Kaundime. Sio kama nashindwa kukutia mkononi mdogo wangu kukupiga. Lakini nashindwa polipo ishakuwa mkubwa nzima, siwezi kukufika kukugusa mimi maongoni kwako. Kwa hiyo unachokiongea wewe uelewi mdogo wangu.
Kaka, acha meusho basi. Sawa? Please, naomba tuheshimiane. Nampenda Muba na siwezi kukaa naye mbali.
Unasema
Hilo elewa. Nampenda Muba na siwezi kukaa naye mbali. Sawa?
kwa hiyo unaona mimi kana kufuatilia kwenye maisha yako, si ndio?
Siwezi.
Au bado mpaka sasa bado mdogo wangu unaondengeleko kila mtu kikomboa saka, yani kinakukomboa chako, yani kuliko mimi kakako, yani kwa vile unatumia cha kwako, au sio? Sasa sikia, utake usitake, nataka uachane naye. Yaani unaona maisha tunayoishi sisi haya, mambo mengine anaturudisha wewe unaye kwa karibu naye, sasa tunarudi maisha tuna kama maisha kama haya. Yeye anaturudisha nyuma, lakini lote utambui mdogo wangu. Sasa mimi naondoka, nakwambia vipi?
Yote mimi hainihusu.
Sikia nikuelekeze. Utake usitake utachana naye. Pumbavu.
Fanya kila mbinu lakini siwezi kukaa naye mbali kabisa nakwambia.
Ndugu yangu, wana sasa hivi katika kijiji chetu nahisi kabisa tunakosa amani ya moyo. Maana hizi kazi zetu hizi pesa ngumu sasa hivi.
Bwana, pesa ngumu.
Nikitoka kutafuta riziki lazima nikutane na wewe.
Wewe unapata shida nao hawa? Mimi nawafahamu toka muda kuwa hawa sio watu wazuri katika hichi kijiji. Na tena hakuna wa kuwaheshimu wala kuwaogopa. Hawana jipya tena. Kutokana tumeshawazoea.
Sawa. Yote hayo muna haki ya kusema. Lakini najua hamtambui kesho yenu nyinyi wote. Na kama mngekuwa mnajua msingesema maneno hayo ambayo mnazungumza hapa sasa hivi.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Maana wewe naye ukiamwaga kwenu hapo tu na hapa, ila unajichimbia hautokei.
Asante. Shoga yangu mimi nimekuja hapa nina shida yani hata sielewi.
Shida gani?
Shoga yangu mpaka mimi nimekuja hapa yani Muba hata simuelewi.
Mmeanza tena na mapenzi yenu.
Yaani acha tu. Hiyo siku nilienda zangu shamba kuchuma mboga akaja mpaka pale. Sasa mimi nilikuwa muda mrefu sijamuona, nimemisi. Kuja si nimkimbilie, ile kumkimbilia namkaribia nataka kumwoa kanisukuma.
Yaani umeenda tu kwa kusukuma bila sababu.
Kanisukuma tena kisha kakimbia. Yaani hata sielewi kama ana shida gani.
Haya, maana mimi tena hapo sina neno ndugu yangu. Kila siku nakwambia kaundime wewe. Achana na huyo mtu. Hivyo kwanza uogope. Maana familia yao hapa kijiji kizima wanajua watu wote wanaogopa. Ila we na Muba, Muba na wewe.
Yaani hujui tu. Tatizo mapenzi. Yaani nampenda sana Muba, siwezi kukaa naye mbali. Yaani ndo shida, lakini shida tena nyingine inakuja kwa baba yake.
Hawa babake kakufanya nini?
Kuna siku nikasema ngoja nimpeleke mpenzi wangu chochote kitu. Nilipofika pale babake kaja kanikuta. Aliponikuta kanikata hilo jicho.
Wewe ulifanya nini?
Sijafanya chochote.
Haya mama, ongeza shobo, Muba atakupenda. Wewe sukumo hivyo hivyo, mwenyewe si ndo umempenda, atabadilika tu.
Sio kwa hali hiyo. Yaani naelekea mbele kwa lazima nikate tamaa. Haya, pangu mimi nielekee zangu nyumbani.
Haya, karibu.
Poa.
Hapo tena hauji mpaka Muba akikusukuma.
Hamna bwana, usijali nitakuja.
Haya.
Alafu msichokijua, nyinyi ni watoto wadogo sana kwangu. Sasa basi, hatuchezi na watoto wasije akatomba maziwa. Huo ni msemo wa 32.
Kingine tunaambiwaga katika kijiji hiki kuna wazima na mataira. Mimi nilijua hao mataira wanaonekana usiku tu, kumbe hata mchana tunaishi nao. Naomba niwakumbushe na nichukue nafasi kama ya wazazi wenu kwa muda huu.
Ondoke.
Kutembea usiku sio vizuri hasa kwa nyinyi watoto msikuwa na macho.
kabisa,
Unaona acha wenyewe.
Watu wadogo unadhani wanaogopa?
Tuondoke.
Watu
Sisi wachawi,
Kazi njema
wadogo mwanangu.
sisi wachawi. Ndugu yangu, madharau yashazidi
Nini babu?
kabisa. Sasa kinachotakiwa hawa tuwafanye kitu mbaya.
Haswa.
Tuwafanye kitu mbaya.
Ndio inabidi tuendelee na kazi yetu.
Sijui umetokea wapi. Na hapa mimi njia inabidi tuzibe hapa njia wasipite sasa hivi. Kwa sababu wanapita mashambani. Hili shamba la kwetu.
Kwani watoto wadogo sasa watasumbua nini?
Bwana wewe acha tutamaliza haya.
Mzee Kipoyoyo, tumekusanyika hapa siku ya leo, tumefuata mkoba utoke kwako uje kwa bwana Kibada.
Nitakujibu, nitakujibu, nitakujibu. Mikoba ina sheria zake kwa sisi watu wakubwa. Sasa tunafanya kazi na watoto wadogo ambao tunataka kuwarithisha na wajue kazi. Nasema Kibada bado, si kama kwamba nataka ukoo wangu tu ndio uwe na mikoba. Kibada bado, ukoo huu wa kwetu uko sahihi na nadhani mnaujua, ndio maana tunaongoza kwa miaka yote. Sasa nasema Kibada bado, mkoba ondoka.
Nimemaliza.
Mkuu, mimi naweza kuongoza huo mkoba kama inavyotakiwa, na nawaahidi nitauongoza huo mkoba vilivyo.
Mtoto mdogo unataka kupanda watu kichwani, unaongea mbele ya watu wakubwa, unatakiwa. Ndio maana nimekuambia bado hajagizi vigezo, huwezi kuongea mbele ya watu wakubwa masuala kama haya. Chukua utulie chini. Sasa nasema huyu hawezi akapokea mikoba. Huwezi huyu mtoto mdogo kupewa mkoba wakati hajafanyiwa usaili wa aina yoyote. Mwanangu Muba amefanyiwa usaili wa kila aina na yuko vizuri, na ndio anastahili kushika mkoba huo, lakini si huyu. Labda onge lingine. Alafu tulia. Ya kwako wewe uangalie, unashadidia tu ya master. Sasa sikia nikwambie, una kazi ya kutoa kafara na mpaka leo hujatoa kafara. Una mpango gani? Angalia yako kwanza, uko sehemu mbaya. Nimemaliza.
Mzee Kipoloyo.
Naam.
Mimi niko tayari kutoa kafara, lakini kijana wangu nimemshindwa.
Mkuu, tulimpa muda mwingi sana. Maamuzi ni yako wewe.
Maamuzi ambayo mimi nayatoa hapa kwa hapa, tunakupa siku 3 wewe ushatoa kafara.
Aira na fala. Aira na fala. Aira na fala. Aira na fala.
HB, muda umefika sasa. Tumekuja kukufata turudi nyumbani HB.
Ni nini akina nani? Na kwanza mimi jina langu sio HB. Mimi naitwa Salim jina langu. Na hamna popote mtakaweza kunipeleka. Hapa ndo nyumbani.
Kijana, hujui litendalo. Tulikuwa tunakutafuta sana. Twende nyumbani.
HB, muda umefika. Hauna jinsi na tumekuja kukuchukua.
Niacheni kokote.
Maswali yasona majibu. Mbona silali naona majabu.
Ndoto za mchana bwana. Haya, uende wapi na mtu umelala hapo? Maana umelala hapo kwenye mkeka unasema uamke uondoki popote, uende wapi?
Dada, yani hapa nilipolala hapa kuna ndoto nimeiota. Nimeota kuna watu wamenifuata watatu. Na watu yani wamevaa mikanzu. Na wananiambia kabisa tumekufuata, yani unatoka tondoke. Na cha ajabu zaidi, yani wanaita miji yangu HB.
Yaani hapo hapo tu ndoto kabisa nakuonyesha kama sio wewe. Sasa wewe HB. Wewe jina lako si Salimu. Hizo ndoto za mchana achana nazo. Maana wangekuita wewe Salimu kweli HB kabisa hapo unaona ndoto ishakupoteza. Achana nayo. Maana angekuita jina lako ningesema kweli. Sasa tu kabisa unaona ndoto tayari ishakupoteza HB, wewe HB jina lako.
Yani sielewi.
Achana na ndoto za mchana hizo. Kwanza una njaa sijui ndo maana.
Maswali yasona majibu.
Kwa ndo bado unawaza.
Mbona silali naona majabu. Yani silali.
Wewe na mzee wangu, mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia hapo.
Ndio.
Maana bwana, hata mimi mwenyewe mapendekezo yangu yaani nilikuwa naona mkoba abaki na mwanao.
Ndio.
Na sio kwa yule bwana Kibada. Kwa sababu yule bwana Kibada mimi simuelewi elewi. Ila tu sitaki kujionyesha kule kwa Malkia na mimi nisije nikaonekana msaliti. Lakini mapendekezo yangu Kibada mkoba hata umfai.
Sikia nikwambie. Unajua majambo yanataka uzoefu wa muda mrefu. Mimi kwenye kazi hii niko muda mrefu sana.
Naelewa
Nishaua watu wengi sana.
sana sana.
Mbwa hizi nimeua nyingi sana. Kwa hiyo ule ukoo wale babu zake hawajaua wale. Kama wameua vipakapaka na vipanya tu. Nimeua mbwa mpaka mamba. Nashangaa mkoba uende sehemu nyingine. Haiwezekani. Mkoba lazima ukae kwenye ukoo wangu huu huu.
Sema wewe unachongea ujue upo sahihi.
Ndio.
Na ndio maana mimi sitaki kukupinga.
Si tutaona. Tutaona. Tutaona matokeo.
Nikiwaangalia nyiwe wawili baba, umri tofauti kabisa. Huyu kidevu cheupe kama kipara cha mtoto mdogo. Nikisema nizungumze maneno yako baba, utaona kama nakuvunjia heshima. Baba, umeona haitoshi huko, unaamua sasa kuwaleta watu wako hapa nyumbani. Kila siku wewe tu baba. Oya. Sitaki kukuona hapa nyumbani. Tena ondoka.
Sikia, tulia, tulia.
Oa, Dingi.
Sikia nikwambie. Yaani wewe sasa unataka kunipanda mimi kichwani, si ndio? Haya, okay, wewe nenda.
Mzee,
Nenda, nenda basi, nenda. Unataka kunipanda mimi kichwani.
muda mwingine bwana.
Nenda bwana, hamna mambo mengi, wewe nenda.
Wewe ndio unataka kuwa kiongozi hapa kwenye huu mji, si ndio? Unataka uwe kiongozi, upange nani aje, nani asije, nani aingie, nani hivi. Mimi ninakwambia, nilishakwambia tangia juzi hapa. Kaa vizuri na uangalie.
Sasa Dingi una ngoja sasa, wewe sasa una story gani na yule?
Haijalishi wewe ni mtoto mdogo.
Mtu kidevu cheupe kama kipara cha mtoto mdogo, afu wewe unakaa na yule unazungumza nini? Baba, mambo mengine hayo bwana, fanya huko. Ukimaliza njoo nyumbani tujue wewe ni baba yetu. Lakini haya mambo yako maliza huko huko. Mimi nikija kumuona mtu mwingine tena hapa, baba nakuahidi, mimi nitamfanya kitu kibaya au taamini.
Kwa hiyo umenizaa, nataka kupanda huu mji.
Baba.
Wewe ndio uwe baba ndani ya mji huu. Haya, kaa hivyo hivyo, lakini ole wako.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Na mbona sielewi mabadiliko ya mwili wangu? Inatokea mikucha ajabu. Imeshafika muda sasa najiogopa.
Pole sana HB, pole sana HB. Wewe sio binadamu wa kawaida. Hata kifo cha mama yako kilitokana na ujio wako, maana ulikuwa ni mtoto mwenye nguvu sana, hivyo kwa binadamu wa kawaida si rahisi.
Sawa, mimi ni jini. Je, babangu naye ni jini? Pia nashangaa kuzaliwa kwangu ndio kumepelekea kifo cha mamangu. Huwa najiuliza maswali nakosa majibu. Ha, sasa mbona wanacheka?
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali hivi.
Umefuata nini hapa nyumbani?
Nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi? Hivi niongee mara ngapi Kaundime? Nilishakwambia kwamba sikutaki.
Nikuulize kitu. Kwani mimi nimekukosea nini mpaka unanifanyia yote haya? Kipi nilichokukosea niambie.
Sikiza nikwambie kitu. Narudia tena. Ukosee usikosee, sitaki mapenzi mimi na wewe yaendelee tena. Siwezi nikamdharau baba yangu ambaye aliyenilea na kunizaa nikujali wewe. Mimi na wewe tuishie hapa. Yaani iwe hivyo basi. Tafadhali nakuheshimu sana Kaundime. Nakuomba ondoka. Ondoka! Nimekwambia ondoka.
Muba.
Naam kaka.
Hebu toka nje.
Oh, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma dada?
Kichwa.
Ah, pole.
Oh, Mungu wangu.
Kinauma sana.
Nasikia kizunguzungu ndio.
Dada turudi nyumbani.
Mama.
Dada. Dada turudi nyumbani.
Chukua dumu tuondoke. Mungu wangu.
Ah, pole dada.
Hivi una kitu mama?
Sijakuelewa kaka, unamaanisha nini?
Nisikize vizuri. Wakati nipo kule nimeona kila kitu ulichokifanya kwa yule binti. Unalingia nini wewe? Eh? Hivyo unajua ni nani? Babako anakutia uchizi huyu? Babako ndo anakufanya uonekane mwamba? Nisikize vizuri. Tena ikuingia akilini. Yule binti wakati anatoka huko kwao alijua ni wapi anaenda. Ndio maana akafika hapa. Yule hajapotea njia. Tena nisikize vizuri. Lakini hiki ulichokifanya kwake umemkosea sana.
Kaka, lakini mapenzi hayafusiwi kaka. Mimi mwenyewe moyo wangu ndio niliompenda na mimi ndio nilioamua kumwacha. Kwa hiyo siwezi kugombana na baba kwa ajili yake.
Ehe, ungeyafanya haya mwanzo. Wewe wakati unaanza mahusiano na huyu mlikubaliana. Sasa leo usijifanye simtaki. Muba, likae akilini mwako hivi. Usijifanye sasa hivi umekuwa. Na kama ni huyu baba yako ndo anakutia uchizi huo, unajifanya sasa hivi na wewe umevurugwa. Mimi nakwambia sifagilii kabisa mambo yako wewe na baba yako. Mimi nishawakataa kitambo hapa nyumbani. Kitambo nishawakataa. Yaani unakuja nini sasa? Ni hivi mkoba? Vimkoba ndio vinakupa jeuri hivi.
Kaka, unavyosema hivyo unakosea. Mapenzi yangu mimi. Mimi nimeamua simtaki, simtaki. Si basi simtaki tu.
Sawa, lakini kulikuwa na haja gani ya kumfanyia hivi? Hakukuwa na namna nyingine ya kumfukuza? Hakuwa na namna nyingine ya kuzungumza naye? Mimi nipo kule tu nakusikia unavyomnyanyasa binti wa watu. Eh? Kwa sasa hivi mwamba yani. Oya, sikia. Wewe na babako siwaungi mkono kwa upuuzi wote mnaofanya. Tena kama itoshi, hata akija wewe baba yako mwambie upuuzi mnaofanya yatatokea puani. Jinga mkubwa. Tena ikuingia akilini hiyo.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha.
Tumeshafika washirika. Mshirika mwenzetu ndio huyu. Mshirika, ahadi yetu haikamiliki mshirika. Kafara yako imekuwa nzito. Kwa nini utoi? Unatupa wakati mgumu mshirika, utaumia na kizazi chako.
Mkuu, huyu anavyoonyesha kuna michezo anatuchezea.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu haiwezekani mwanawe anavyoonyesha ana nguvu sana.
Washirika, mimi sijui lolote, naomba mnisamee na sina pandikizi kuhusu watoto wangu.
Sasa basi, inavyoonyesha kuna mchezo unatuchezea. Sasa naomba utuambie kitu gani ambacho unachokifanya, na siku zinazidi kwenda, haujatoa kafara na vya kwetu ulikula, lakini wewe zamu yako naona kuna mitikasi mitikasi.
Wazee wenzangu, naomba mnisamehe. Hakuna kitu chochote ninachowafahamu kuhusu wanangu. Naomba mnisamehe wazee wenzangu. Naomba mnisamehe.
Ndio sielewi. Baba.
Mama, mbona urudi bila Aisha? Mbona urudi bila maji vipi? Maji yako wapi?
Baba.
Nilikuwa najisikia vibaya. Haya na wewe hapo unachoongea peke yako.
Unaona? Nilikwambiaje wewe? Unaona? Nilikwambiaje wewe? Huyu ana matatizo huyu.
Baba, hata kama lakini si tukienda tupo njiani. Dada alikuwa anaumwa kichwa, ndio maana tumerudi bila maji.
Huyu muongo ana matatizo.
Sasa kwa tena baba, hata kama dada anaumwa ndio kisema tu hivyo hivyo, je, akaenda kufia njiani.
Nilikwambiaje? Mwanangu, nilikwambiaje? Huyu dadako ana matatizo makubwa.
Yaani huyu mzee kuna hayo mawili. Kama anywi basi anavuta. Maana hawezi kuwa anaongea peke yake.
Nilikwambia baba, nilikwambiaje baba?
Sasa mtu anaongea peke yake anauliza tatizo nini aseme.
Unaona?
Kuna vingine havinisui, ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi.
Ndiyo Malkia.
Nimesikia taarifa yako. Kwa nini hautaki kutoa mikoba kupeleka katika koo nyingine?
Ndiyo Malkia. Sikutoa mkoba kwenye koo ingine kwa sababu koo ingine haikufanyiwa usaili ipasavyo. Kwa hiyo wafanyiwe usaili ipasavyo ndio tuone yupi atakayepewa mkoba hiyo. Kwa hiyo basi wafanyiwe usaili wote wawili, atakayepita ndio tutampa mikoba hiyo.
Sawa, ikibidi hivyo inatakiwa waende kwenye msitu wa Ngaruka wakachukue dawa ile tunayotengenezeaga misukule, na atakaye faulu ndo atakabidhiwa hiyo mikoba.
Malkia, mimi najiamini, nitafaulu na nitaweza kufanikisha hilo jambo.
Mnaweza mkaenda.
Sawa Malkia.
Ni ajabu sana kukutana na mgombea mwenzio alafu mgombea ambaye aliyechaguliwa pasipo kujitambua.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Hebu ongea nikuelewe ndugu yangu. Unajua unavyoonekana mafumbo mafumbo mimi sikuelewi.
Utanielewa tu, lakini haina haja ya kujua sasa hivi. Ukifika muda wako wa kujua utajua.
Au sio? Kwa hiyo kila siku ukutana na mimi unaongea mafumbo alafu unapita hivi. Unaongea mafumbo unapita hivi. Niambie kitu gani? Ah, mgombea mimi nagombea nini? Ina maana unashindwa kumwambia mtu kufunguka, yani unafunguka sasa hujui kufunguka?
Sio kufunguka, yani ndio ipo hivyo issue. Hautakiwi kuwa na haraka ya kujua. Ukifika muda wako wa kujua utajua tu.
Au sio? Ah? Kwa sasa hivi ndio mwendo au sio? Huyu mtu vipi huyu? Kila siku nikutana naye mada zake ndio hizi hizi. Ah. Anakiota ndo alivyo yule.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu.
Baba mimi nimechoka. Yaani mimi maisha haya nimeyachoka.
Umechoka na lipi mwanangu? Aisha mwanangu. Aisha mwanangu. Wewe umenifanyia mambo makubwa mengi sana mabaya. Sasa basi mimi nimechoka, nimeshindwa mwanangu.
Sasa mambo gani mimi nimekufelisha? Niambie basi nijue labda kuna kitu nimekifanya nimekukosea babangu. Hujanituma mimi labda nikakataa. Hujaniambia nikupikie nimekataa. Nimekufanya nini mimi?
Baba, kuna tatizo gani linaendelea? Mbona nakuwa sielewelewi? Yaani dadangu aishi kwa amani, unafanya kazi ya kumsema kila siku. Kuna tatizo gani kwa linaloendelea hapa?
Salim, wewe bado mwanangu, bado mtoto mdogo. Huyu dadako ananifundisha mambo mengi. Wewe bado ni mtoto mdogo. Ana mambo makubwa.
Haya jamani, mimi nimemfanya nini huyu mzee?
Ha?
Nimemfanya nini mimi jamani?
Sasa mwambie dadako ajirekebishe. Asipojirekebisha hapa aondoke.
Haya sasa mimi jamani naama nimefanya jambo gani? Nimefanya nini mimi huyu mzee? Au sio babangu?
Yaani dada mwenyewe nashindwa kuelewa, sijui kwa
Sijui mama alitolea wapi zee kama hivi.
yaani wewe dada nashindwa kuelewa, sijui umemfanya nini huyu baba hapa nyumbani mpaka nafikia hatua ya kufukuza hapa nyumbani.
Maswali yasona majibu.
Wewe vipi kwani?
Msiende kabisa njia hii. Msiende huko. Huko sio salama kabisa yani. Unakutana na maiti inatembea. Naombeni huko msiende, mtapotea.
Maana siwezi kuweza.
Feli wapi wewe?
Gogogona.
Mbona feli?
Unaweza kumpata ndege huyo.
Ona zingua. Cheki naye. Kakosa huyo naye.
Madoma nyea ovyo haya.
Madoma yao wapi? Kuviliga mjui.
Wanike madoma majiji.
Eh?
Ke madoma.
Yameisha.
Mbona nasikia kama sauti za ngoma ngoma hivi?
Madoma haya hapa. Sisi mmenipa.
Sema kweli sauti nasikia.
Sauti nasikika kwa mbali sana yani.
Ndio kana dharau kishenzi kwa sababu kuumia huyo.
We Majidi, ujue huku polini ujue usifanye makuzi ujue. Utakuja tupotee huko. Unaambiwa kuna sauti uona unafanya masiala.
Na mimi nasikia sauti.
Kwa sasa nafanya
Sema lakini hiyo sauti inaonekana kama ni
Sasa kumbe hayo makuzi unayofanya.
achana kugombana huko msituni, tufanye
mbali.
Yaani sauti inasikika ni mbali sana yani.
kama kuna
Au labda kijiji cha jirani huku.
wewe ndio mkubwa ambaye ndio utamba kidogo. Kwa hiyo wewe amua kuamua tuondoke.
Kenapa tak tidur lagi, ha? Kenapa tak tidur lagi, ha?
Kama kuna dawa. Unajua nini? Zile sauti tulikuwa tunazosikia kule, huenda ikawa ndo hapa watu walikuwa kwenye majando, ilikuwa sherehe ya majandoni hapa. Watu walikuwa wanafanyiwa.
Hapa nyinyi mbona peupe?
Sema itakuwa kweli sema jandoni.
Sasa peupe wakae polini au? Lazima pasafishe.
Kile sikinu kile.
Lakini siku kuna dawa za asili. Zile anatanga dawa za asili.
Lazima ubebe vinu vya kwenda kutwangia dawa. Sasa hiyo dawa utatwangia kwenye nini?
Damu mwanangu. Damu hizo.
Kweli dawa.
Kena tak tidur lagi ha.
Vipi?
Baba,
Vipi wewe?
baba, baba, tumetoka huku porini huku kwenda ndege, tumekutana na sehemu kuna kusafi, kuna waka moto. Tukaangalia huku tukakutana na mitungi ile, tunafunua tunakutana na mitungi ina damu.
Baba vipi?
Sijui, mimi mwenyewe namshangaa amerudi hapa ndipo katika hali kama hiyo. Sijui umekutana nini huko alikotoka. Sielewi.
Majidi mdogo wangu, nashindwa kujua hatima yangu. Kama upo hivi, je, mimi nitakuwaje? Naumiza kichwa kwenye jambo hilo. Twende ndani mdogo wangu.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko.
Dada.
Umewahi?
Huo ugali usile.
Yaani kumbe unataka kuniletea habari za kulala na njaa sasa hivi. Sasa nisile vipi? Wewe wako si nimekuwekea ndani.
Dada sawa najua, hata kama mimi ugali umeniwekea lakini ugali dada usile.
Ah, mimi nakula bwana.
Dada. Dada.
Njoo tule mwezio, mimi njaa inaniuma, acha masiala ujue.
Dada nisikilize kwanza, dada nakwambia ugali usiule. Dada nakwambia ugali usile.
Sasa nisile mbona unaingia nao ndani? Wewe unakula peke yako, subiri. Ngoja nije huko huko. Lete tule wote bwana.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu.
Basi hivyo ndio ilivyokuwa wanangu yani.
Kwa mimi nabisha. Huo uongo.
Sasa wewe unachobisha hapa kitu gani?
Ah, yaani
Unajua nini? Huyu jamaa anazoea sana kubisha. Anapenda sana kubisha.
Sasa naweza kubisha ni kitu changu mimi nadhani nibishe.
Mimi na support yani, ni waongo.
Yaani mimi kwa kitu na nabisha mpaka dunia inaisha. Nabisha iko uongo. Wewe usinde goli na pua. Achi. Uongo huo.
Mtu uwezo wako tu ukiwa na uwezo.
Uwezo tu.
Yaani hata kama mpira ukipigwa puliza hivi goli hilo lenyewe.
Huo uchawi huo na mimi siamini uchawi.
Huo uongo.
Uongo.
Ila nini
Wewe ni mwana nani?
Ah, jamani tuachane hayo. Sasa kuna siku HB tulienda msituni. Jamaa anaanza kubisha. Tulivyoenda msituni. Tulivyoenda sasa kule kwenye harakati za kuwinda tumewinda winda, si unajua zile. Tumezunguka sasa tukaenda sehemu. Tukaona kweupe kweupe hivi kama kumefagiliwa hivi. Oya tumwambie ukweli bwana. Sasa unaweza tumpe atachukua tahadhari. Tukaona sehemu kumefagiliwa. Tukaona mitungi, sasa tumeangalia pale. Tukasema ndugu yetu tukafunue.
Tulivyofunua mitungi ile tukaona damu mule kwenye mtungi.
Damu? Choki.
Oh. Oh.
Vipi?
Nini?
Jamani sioni mbona?
Ah, wewe Choki acha masiala bwana.
Yaani waona wote kama hivyo.
Oh. Jamani serious. Serious mbona kiza kiza.
Kwa kwa chama mambo yako babu wewe vipi?
Kiza.
Ah, Choki.
Oh.
Ah, acha masiala babu. Ah. Au ni kweli au?
Ndio.
Sema cha makuzi bisa. Kuna muda mwingine makuzi na muda mwingine asili yake.
Bwana kuchokia babu.
Serious mimi kwani mimi nishai kwa tia kama hivi bwanangu?
Oa itakuwa ni kweli babu.
Bwana makuzi mengi.
Tutoke naye.
Ondoke naye.
Ondoke. Ya. Yaani Choki azingua sana yani.
Ah, zingua nataka mwenyewe na wewe mbona kama
Choki rafiki yangu.
Naam.
Imekuwaje mpaka hivi sasa umekuwa uone?
Kiufupi mimi mwenyewe sielewi, ila nilijiona ghafla sioni.
Da. Aisee. Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Hivi Choki, nikuulize swali. Toka ulipopata huo ugonjwa, yani labda wazazi wako wamechukua hatua gani mpaka hivi sasa?
Kiufupi tumehangaika sana, tumepita kwa wataalamu wengi, ila hatujapata mwafaka wowote hadi sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kiufupi yani ni mipango ya Mungu tu. Mipango ya Mungu haina makosa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mimi nipo hivi.
Ujue tangu kupata upofu wako bado najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini imekuwa hivi? Yaani imekuwa kwaje mpaka mmoja kupata upofu rafiki yangu? Ila pole sana rafiki yangu.
Kuhusu hilo usijiulize maswali ukajinyima amani na furaha, ila yote ni mipango ya Mungu, ndio maana nikawa hivi.
Kumbe kitu kimoja. Upofu wa Choki mwenyewe unanipa mashaka. Maana ambayo siku ambayo Choki alivyoanza kuugua ugonjwa alivyoanza kuupata tulikuwa wote mimi na yeye. Usiona yani kama inapata hivyo mimi sana nashangaa hatima yangu itakuwaje.
Mbonde,
Ndio.
unajua kuwa pamoja sio kila mtu, kuwa pamoja sio ndo kupata matatizo wote. Tulikuwa tunatembea wote, tunafanya kazi wote, tunacheza mpira wote.
Ndio.
Sasa hivi matatizo yamenipata mimi tu. Sasa kwa hiyo usijisikie unyonge kuuliza mimi nimekuwa hivi, je, wewe utakuwaje? Usiwaze hivyo Mbaraka Mbonde.
Yaani sisi tushazoea tupo na yeye. Kazi nafanya pamoja. Tukienda mpirani tunacheza pamoja, ushaona? Yaani mpaka yani leo hii mtu anapata upofu yani pale si yani pale kwanza pale nyumbani hatuna hata amani. Magidona sasa hivi naishi wawili kwa naishi watatu.
Basi sawa Choki, sisi maana sisi tumekuja kuangalia tu mara moja, basi sisi tunaenda.
Sawa, karibuni sana.
Sawa.
Najisikia furaha kuwa na nyinyi.
Ah, usijali.
Basi poa basi. Kama kirudi mzee utamsalimia.
Odi odi. Habari kaka.
Mmefika nini nyumbani kwangu?
Tumekuja kumwangalia rafiki yetu Choki anaumwa.
Mmekuja kumwagia Choki?
Eh.
Ndio.
Wewe kama nani?
Rafiki zake.
Rafiki zake.
Ndio.
Sasa mimi naongea kama ndugu. Sitaki niwaone nyumbani kwangu. Tumeelewana?
Ndio.
Na msifikirie hata siku moja mko na labda mimi siku sipo nimetoka, nyinyi mtumie nafasi hiyo muje hapa. Nikibaini tutakuja kuonana baya. Sitaki nione kongolo zenu mnakuja nyumbani kwangu. Tumeelewana?
Sasa kaka, kwa nini unatuzuia tusije kumwangalia Choki na kati si rafiki yetu tumekuja kumwangalia anaumwa?
Nyinyi mshasema marafiki yenu. Mimi ndugu yangu.
Ina maana urafiki na ndugu unaitana?
Hapana, ni rafiki yangu tu.
Sasa na ndio maana nikaongea mimi kama ndugu. Natema mate chini kabla hajakauka. Sitaki nione machoni mwangu. Toka! Unakuja asubuhi asubuhi majumbani mwa watu, unakuja kutongoza watu. Choki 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 mwambie. Yaani nisione uchungu nani ndugu yangu? Ndio mimi mwenye ndugu yangu.
Eti mbona siku hizi kisimani mnakuja peke yenu wakati nishazoea kuwaoneni wewe na kina Choki?
Yaani Choki anauma. Sasa hivi yani Choki kutembea tembea ovyo atembea, sasa Choki anauma.
Anaumwa nini?
Choki sasa hivi amepofuka macho, ni kipofu haoni.
Kipofu, imekuwa kwaje?
Ah, kweli.
Au anatuongopea, mbona anacheka sasa?
Hamna yaani hiyo kweli serious yani.
Yaani hata mwenyewe sielewi.
Yaani sio uongo, serious. Kwa nikupe story jinsi ilivyo. Kuna siku moja tulitoka nyumbani kwenda msituni kwenda kuinda. Tumezunguka msituni tumeendaenda tukasema huu muda huu tena ushakuwa kurudi nyumbani. Jua kama hili saa 8. Tukasema turudi nyumbani. Sasa tukasema tupite njia shortcut huko tena nyuma uongo. Tutoke kwenye shamba mzazi tusikie pale nyumbani. Sasa ndio tumeendaenda mbele na kwenda kuona maiti na mitungi mitungi.
Kwa hiyo ninyi mmeona maiti kabisa, mmeona maiti na mitungi.
Eh. Yaani nabania sasa hivi ninavyoongea hapa ni kwanza yani Majidi kawa bubu, Choki kawa kipofu. Yaani si yenyewe unapotuona hapa hatujui hatima yetu ni nini.
Yaani hapa sasa tunaishi kwa uoga uoga tu yani.
Maana siku ya tukio tulikuwa wote. Maana ndo kama wote sasa toke majanga. Yaani baada mimi na huyu tutoke majanga. Sasa yaani tasielewi hapa ni.
Maskini. Kwa hiyo wewe kabisa mmeona maiti nyinyi.
Eh, oa Choki anatuita. Wewe si Choki.
Choki anatuita.
Twende kamsaidie sasa hivi mimi nimeshakuwa aone.
Alafu Choki anaumwa ujue.
Samahani nakula na dada.
Haya. We au wanatuongopea hawa.
Mwenyewe hata sielewi. Yaani hizi taarifa kwangu kuna ngeni kabisa.
Lakini inaweza ikawa kweli. Kwa sababu yani ghafla tu tunaambiwa Choki aoni. Yaani ghafla tu Choki hajaumwa hajafanya nini, ghafla Choki haoni.
Kwani
Mimi nahisi kitu. Hawa watoto wanaweza akawa kwa kweli sahihi.
yaani sitaki hata kuamini. Ina maana ulikuwa unajua muda mrefu kama yule.
Mimi najua mwenzio, najua Choki anaumwa, Choki haoni. Ndio maana hapa leo nikauliza mradi nipate uhakika.
Mimi ndo kwanza hiyo habari yenyewe naisikia leo, sielewi moja wala mbili.
Maskini.
Yaani ndo kwanza nasikia leo.
Mwanangu anaonekana leo kusukuma sukuma sio shida sana.
Haina shida, sema na nagoma goma kutokana kuna vidude mnachukua watu hapa, nataka kama futi 1.5.
Ndugu yangu inaonekana katika kusukuma sukuma hiyo sio shida sana.
Hakuna shida, shida ipo, sema ndio hivyo. Tunajua sasa hivi watu wameweka utandawazi, kuna mashine, lakini sele tunaanza anza, ndio maana natumia nguvu bwana, nakula kwa jasho sie.
Ah.
Oa wanangu, unajua hapa kijijini kwetu pashaingiliwa, kuna tatizo. Choki ni kipofu, Majidi naye ni bubu, lakini familia ya kina Kibada na Muba imehusika kufanya hilo tatizo.
Mpaka lini ya mambo jamani?
Jamani, nyie mna uthibitisho gani kwamba mimi ndo nimefanya mambo hayo na mwanangu Muba? Mimi sio mchawi alafu wewe siku zote unaambiwa maneno ya kuambiwa, jaribu kuchanganya na yako.
Mimi nimechanganya.
Sasa umechanganya wapi? Wewe unakaa tu unakuja unaleta masuala kijiweni, wewe mchawi mchawi, una uthibitisho wowote? Hivi wewe mwanangu, wewe unavyoniangalia katika macho yako, eh? Unavyoniangalia mimi, nina dalili ya chembe chembe za uchawi mimi kweli?
Kibada. Wewe unakataa nini? Wewe Ukatalii. Unakumbuka ile siku ile tukakutana hapo mashambani au tukapita njia? Nimeshanilalisha juu.
Oa ngoja mimi niondoke zangu. Izidi kukaa na watu wenye nuksi hao jao.
Alafu ndugu yangu nisikilize. Wewe usipende kumsikiliza yule jamaa. Sijui umenielewa? Mimi sio mchawi. Hivi mimi ningekuwa mchawi tungekuwa tunakaa na wewe tunapanga mambo hapa, tunapika tunapakua mimi na wewe ningekuwa mchawi, mimi mchawi. Mimi nina uchawi gani ndugu yangu?
Wawe. Mimi nakufahamu vizuri. Sema napenda kucheka kutoka na kucheka kumeumbwa, nakataa kukununia muda wote nisije nikazeka mapema, lakini mwanangu wewe umelisi vitu visivyolisika.
Au sio?
Alafu kijana, mimi nakuchana tu, bora tukuchane.
Sawa.
Kuna vingine havinisui, ila nafsi imejaa maadui. Na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa, natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa.
Mbona kama kuna mtu ananifuatilia au wasiwasi wangu? Mungu wangu!
Mbonde! Choki! Choki!
Choki! Choki! Choki! Choki!
Choki! Mbonde! Choki! Choki! Choki!
Choki! Choki! Gaddafi! Kina Gaddafi! Gaddafi! Choki! Gaddafi! Choki!
Baba.
Hivi mdogo wangu.
Mdogo wangu vipi?
Eh, baba, we.
Hi?
Ah, dunia rafiki yangu. Umeona mdogo wetu kasharibika, yani uchawi duniani yani, lakini da mwanangu mimi siamini, lakini mwanangu naona wadogo zetu wanapoteketea.
Oa, ni maana ongea hiyo.
Kama unavyomuona, kwani alikuwa unamjua mwenyewe, kwani kazaliwa hivyo? Si unamjua huyu Majidi huyu?
Kwa Majidi.
Baba.
Oa eh. Ah, wewe mwanangu 100% mwanangu.
Baba.
Kweli amini. Hi?
Kweli dunia da ulimwengu shujaa.
Wewe mdogo, alafu unajua mwanangu, hii dunia huyu.
Wasema nini? Tuachane nazo hizo habari oa. Mji wa wenyewe huu.
Twende mwana.
Unajua mwanangu mimi siamini amini ujue.
Hamna cha kuamini amini mimi mdogo wetu yule pale sasa. Sijui kama sasa hivi bado anaendelea masomo.
Mbonde! Choki! Mbonde!
Choki! Choki! Gaddafi! Gaddafi! Choki! We Choki! Gaddafi! Choki!
Mbonde!
Gaddafi!
Oh!
Alhamdulillah.
Mwanangu nimekutafuta sana ni.
Afadhali nimekuona Gaddafi da. Yaani toka ndio tunazunguka dakika mbili, yani Mungu da katupa mtihani leo. Vipi Choki mwana naye?
Hapana, Choki sijamuona ni.
Kwa hiyo nafanyaje?
Mwanangu Kibada, nadhani unajua ni kitu gani unachoenda kukifanya, na kufanikiwa kwetu ni kutimiza kile unachoenda kukifanya.
Ndio baba.
Nadhani tunaelewana.
Nakuelewa baba. Na nakuahidi kwa hili lazima litarudi na ushindi. Na lazima nitafanikiwa.
Nakutegemea mwanangu.
Sawa baba.
Kwali njema.
Baba. Baba kumbe upo huko?
Naam mwanangu, naam. Karibu.
Ah. Mama nyama miogo.
Hali gani?
Ah, safi. Baba, leo nataka nifahamu jambo kutoka kwako. Maana humu ndani sasa hivi sielewi kabisa kitu ambacho kinachoendelea. Baba yangu, kama kuna lolote unalifahamu kupitia mimi mwanao, tafadhali baba yangu niambie, maana mwanao mimi sina amani, sina amani kabisa.
Ah, Kipuyuyu. Kwa uwezo wa mizimu ya mzee Kipuyuyu, wataamini wasioamini. Iko hivi, mpaka nitakapokupa safari ya kukutuma wewe kwenda katika msitu wa Ngaruka, ukachume dawa. Utakapoleta dawa hapa, nitakwambia habari yote ya mambo usiyojua, na pia nitamwaga mchanga yule binti nilozoa.
Baba, kama swala hilo niko tayari baba yangu, kwa sababu tufike tu muafaka wetu kwamba utamwaga mchanga, mimi niko tayari baba yangu kwenda huko na kukuletea kitu ambacho utakachoniagiza baba, nipo tayari, lakini tu mwage mchanga.
Wataamini wasioamini. Kweli nimezaa kijana mwerevu, sikivu, ana uwezo mkubwa. Na una uwezo mkubwa, kila kitu kimepita, vipimo vyote vimepita. Sasa safari unayokwenda ni ngumu sana na ina mitihani mingi sana na inatisha, lakini usirudi nyuma, usirudi nyuma, nenda ufike na ulete dawa, nitakwambia habari zote.
Baba yangu, kwanza kwa sababu nimesema niko tayari, niko tayari kupambana na chochote kile, na nitafika leo neno tukio niambia, na nipo tayari kukurudishia kitu ulichonituma.
Ndio,
Lakini tu tukubaliane kwamba utamwaga huo mchanga.
bila shaka.
Basi sawa baba, hilo tu.
Kipuyuyu
Basi babangu, acha nikuache, acha nikuache bana baba bana.
mzee wangu. Sawa sawa.
Ah, poa baba, baadaye kidogo.
Haya haya haya, nenda. Haya.
Usigeuke nyuma.
Na uchopo.
Naam baba.
Hivi unajua tatizo lako nalo umelipata vipi? Tatizo lenu nyinyi hamwezi kukaa na vitu moyoni. Utakachokiona, utakachokisikia, ukitoka hapo lazima ukasimulie. Hiyo sio mzuri. Sasa nikuonyeshe kitu kilichosababisha kupata upofu wako.
Ndiyo baba.
Je, na hichi unachokiona unaweza ukavumilia? Huwezi kwenda kusimulia
Sitosimulia baba.
kweli?
Ndiyo.
Ah, wewe bado hujajifunza.
Baba. Baba. Baba, mama unifanyia hivi?
Bora. Baba, niko nasikia njaa.
Kula chakula
Baba nao.
kula. Kula. Kula.
Haya baba, mimi eh?
Naam, naam. Kula ni chakula, na chakula, kula.